Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bado naendelea kuhusu ruqya. Nilishasema kwanza kaseti ya mwanzo nini ruqya na maana yake nini na unasoma wakati gani na faida yake nini. Leo nitawaambia jinsi ya kusoma na jinsi ya kufanya. Na nishasema ikiwa unajua kutumia hii video unaweza kuingia kwenye bio au description, utapata wasfu, utapata nimeweka link. Ukifungua itakuonyesha jinsi ya kufanya. Nimeshakuandikia, yani haina haja hata kuandika, lakini ikiwa unataka kuandika andika. Yalla. Kwanza unatakiwa ufanye nini? Uweka nia kabisa kwamba hii ni dawa, ni kuponya, sio dawa tu, inshallah kupona kutoka kwa nani? Kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Pili, tawadha, ukae vizuri mahali ambapo hakuna fujo. Yani usiende ukaanza kusoma hii ruqya na huku unatizama TV au huku unatizama simu yako au unaongea na jirani au unagombana na watoto. Haifai. Nataka ukae mahali kama vile uko mahali peke yako kwa huduu na mahali pamepoa, hakuna kitu chochote kinachokufanya uwe keep busy, uwe busy na yeye. Na inshallah ukiwa mwanamke inshallah chukua tarha yako, mtandio wako vaa, ukae kama vile vile mashallah unataka kufanya ibada, kama vile unataka kuswali. Lakini ukiwa utafanya jitie bila kwamba kuvaa kufunika kichwa na kama vile uko sala, haina neno inshallah, haina neno. Lakini afadhali uwe maanake kama vile ibada, maanake utasoma Qur'an. Soma Qur'ani na uko inshallah na umekaa tamamu na umeelekea qibla. Kwanza utaanza kufanyaje? Utaleta bakuli au chombo chochote kile, utajaza maji ambayo utakunywa na yanayobakia utakoga. Weleta hata kama chombo kidogo, weka maji. Ukishasomea hayo maji unaweza kuongezea juu yake. Kila ukiongezea inakuwa kama vile umeshasomea. Na lete chupa au chombo kiko mafuta ya zaituni, oil, olive oil kama unayo, weka pamoja. Sasa ukianza kusoma mbele yako iwe maji, kuna bakuli la maji au chombo cha maji na iko mbele yako kama ni nini, mafuta. Utaanza kabla ya hapo inabidi uchume majani 7 ya sidr mabichi. Unajua mti wa sidr? Mimi ninavyojua Kiswahili inaitwa mkunazi. Ni hiyo majani ya sidr lakini mbichi, sio kavu. Utachukua majani 7. Kama unataka kusomea mathalan watu watatu, kila majani 7 utatwanga, utaweka kwenye chombo. Na utakuja uchukua, utatwanga 7 nyingine utaweka kwenye chombo kingine. Yani kila mtu na chombo chake. Haya majani 7 ni ya mtu mmoja tu. Unayatwanga, ukishatwanga unaweka kwenye chombo chenye maji. Halafu unaanza kufanya nini? Unaanza kusomea. Kitu cha kwanza utachosomea, utasomea Al-Fatiha mara 7. Basi soma hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Puliza hayo, puliza wewe kwenye maji na kwenye mafuta. Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Puliza. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Pulizia. Hii mara ya kwanza. Utarudi utasoma tena mara ya pili mpaka mara 7. Afu ushamaliza mara 7, sasa puliza kwenye yale maji na ile mafuta mara 3. Pulizia kidha uf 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 kwenye yale maji naye. Idhan kwanza utasoma Fatiha. Halafu utaanza utafungua Surat al-Baqara, utasoma kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Huku unapulizia mafuta na maji. Halafu utakuja utasoma kama Ayat Kursi, lihiwa Surat al-Baqara aya 255. Utaisoma nayo, utakuwa unapuliza. Halafu utasoma aya zile za mwisho za amana rasulu bima unzila ilayhi mara moja mara moja hizi. Kitu cha macho mara 7 mara 3 nakwambia soma. Lakini ukiona sikusema mara ngapi maana yake mara moja. Utasoma Al-Baqara kuanzia aya 284 mpaka mwisho wa Surat al-Baqara 286 huku unapuliza. Afu utafungua Surat al-A'raf. Surat al-A'raf Utafungua, utasoma aya kuanzia 117 mpaka aya 122. Surat Al-A'raf aya 117 mpaka aya 123. Afu utafungua surati Yunus alayhi salam. Utasoma surati Yunus kuanzia aya 79 mpaka aya 82. Surati Yunus kuanzia aya 79 mpaka aya 82. Alafu utakwenda utafungua surati Taha. Surati Taha utasoma kuanzia aya 65 mpaka aya 70. Surati Taha kuanzia aya 65 mpaka aya 70. Sawa? Huku unapuliza, usisahau kupuliza. Alafu utasoma surati Al-Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun mara moja. Alafu utakuja kusoma surat qul huwallahu ahad mara tatu, na qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, na qul a'udhu birabbin nas mara tatu. Basi unasoma vipi? Usisome qul huwallahu ahad mara ya kwanza, mara ya pili qul huwallahu ahad, mara ya tatu qul huwallahu ahad. La, fanya hivi. Soma qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Huku napuliza. Imekuwa sasa hiyo ndio mara moja. Alafu narudia tena, unasoma qul huwallahu ahad, alafu unasoma qul a'udhu rabbil falaq, alafu unasoma qul a'udhu rabbin nas mara ya pili. Unarudia mara tatu, unasoma qul huwallahu ahad, mara qul a'udhu rabbin falaq, qul a'udhu rabbin nas mara tatu. Umenielewa jinsi ya kusoma mara tatu? Iwe hivyo. Kutoka hapo utapuliza. Alafu utaanza kusoma na haya madua. Ukiwa mwenyewe unajisema kwamba wewe mwenyewe ni mgonjwa, weka mahali pale panapokuuma, kama tumbo linakuuma, kichwa kinakuuma, popote pale panapokuuma, weka mkono wako afu soma bismillah, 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 yani mara tatu. Afu utasema as'alullah rabbil arshil azim an yashfin. Ikiwa ni unamsomea mgonjwa, yashfiki. Ikiwa unajisomea mwenyewe unasema yashfini. Umenielewa? Yashfini ni mimi mwenye mgonjwa. Yashfiki ni mgonjwa ambao unamsomea. Anaweza kuwa saa nyingine yale chombo umeweka na yuko mgonjwa, bora umweke pia mgonjwa mbele yako papo. Unaposomea yale maji na unasomea mafuta na yuko kama uko na mgonjwa, mweke na mgonjwa. Na kwa ukianza kupuliza unapuliza maji na mgonjwa na mafuta. Au ukiwa unataka kusomea wewe mwenyewe tu nafsi yako, utakuwa utaweka na maji na mafuta. Ikiwa unataka kusomea mtu hayuko, mfano umeshapata fursa ya kusoma lakini mtu huyo ambaye mgonjwa hayuko, somea maji na mafuta alafu mpe mtu anywe au na akoge. Idhan utasoma as'alullah rabbil arshil azim an yashfik mara saba. As'alullah rabbil arshil azim an yashfik. Baadaye utasema a'udhu billah wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru. A'udhu billah wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru mara saba. Huku napuliza. Afu utasema Allahumma rabban nas idhhab alba's ashfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Tarudia Allahumma rabban nas idhhab alba's ashfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Utasema baada, utapuliza, a'udhu billahi tammat min kulli shar, min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lama. A'udhu bikalimati llahi tammat min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lama. Huku napuliza. A'udhu bikalimati, utasoma ingine tena, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaqa. Afu utasoma a'udhu bikalimati llahi tammat min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. A'udhu, ntarudia, a'udhu bikalimati llahi tammat min ghadabihi wa iqabihi Wa sharri ibadi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Halafu utasoma bismillah arqik min kulli shay'in yu'dhik wa min sharri kulli nafsin au ainin hasid Allahu yashfik bismillahi arqiq. Yani tarudia bismillahi arqiq. Kama kuna mgonjwa yuko mbele yako unasoma ile dua bismillahi arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa min sharri kulli nafsin au ainin hasid Allahu yashfik bismillahi arqiq. Alafu utasoma huku unapuliza bismillahi arqiq min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri kulli ainin dhi ain. Tarudia bismillahi arqiq min kulli da'in yashfik wa min sharri hasidin idha hasad wa min sharri kulli ainin dhi ain. Utaona madua yanafanana lakini tofauti. Inaweza kuwa mwanzo yanafanana lakini mwisho wake inakuwa tofauti. Afu utasoma bismillahi arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa hasadin hasid wa min kulli dhi ainin Allahu yashfik. Tarudia bismillahi arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa hasadin hasidin wa min kulli dhi ainin Allahu yashfik. Ishi utafanya baada ushamaliza hapo, utapulizia mara ya mwisho sasa. Afu utafanya nini? Yale maji sasa ongeza mengine, kama umeweka kidogo ongeza mengine. Utafanya nini? Utakunywa na utakoga. Utakunywa mara tatu. Yani utakunywaje mara tatu? Utaweza kunywa mathalan leo na kesho na kesho kutwa. Na kukoga pia unatakiwa kukoga siku tatu, itakuwa afadhali. Lakini ukiwa huwezi unaweza kunywa siku hiyo hiyo na ukakoga siku moja, haina neno. Lakini ikiwa utakunywa mara tatu kwa muda wa siku tatu na ukakoga kwa muda wa siku tatu, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia shifa. Na ishi haya madua nilosema, ruqya na ayati nilizosoma, ruqya za kila maradhi inaondoa biidhnillah maradhi ya sihir, na inaondoa maradhi ya jicho, na inaondoa maradhi ya majini. Yani unajua mtu anaweza kuwa na ametupiwa jini au kakumbwa na jini. Hiyo pia dawa hii, haya madua ni dawa ya hayo maradhi. Na maradhi yoyote yale, sawa maradhi mathalan ya kawaida, yani hii ruqya shifa. Nishasema kwamba kuna maradhi unakwenda hospitali unapimwa, hujui ni ugonjwa gani. Kwa hiyo ruqya hii inafaa. Au unaweza kuwa mtu lakini dawa nzuri ya ruqya ya jicho, ikiwa mtu kasema kakuona, kaanza kukusifu, kakusema kitu chochote vile, mathalan umependeza, mwambie sema mashallah. Unaweza ukawa kakupata jicho kwa kule neno ile umependeza. Ikiwa umehisi fulani kakutia jicho, kama yake kasema kitu fulani, alafu mimi baada yake nikaanza kuumwa, bora umwambie nipe udhu wako. Ikiwa kama saa hiyo hiyo mwambie sema mashallah. Au umeona haya kumwambia sema mashallah. Alafu umepata we maradhi, mwambie nipe atawadhe, nipe udhu wako, alafu koga. Ule udhu wake ule mtu koga. Lakini mimi nimejaribu, kuna mwanamume mmoja, kuna mwanamke mmoja mimi yuko mwanamke anaongelea kuhusu mume wake. Anasema mume wangu ana kazi, alhamdulillah kapata kazi sasa, maana miaka mingi hana kazi. Yule mwanamke akasemaje? Yalete na mimi afadhali na mimi mume wangu Mungu angempa kazi. Ile kusema hivyo kutoka miaka mwanaume hakupata kazi tena, akafukuzwa kazi, akakaa karibu miaka 10 na. Hasa siku moja mwanamke yule kamuona yule mwanamke alosema yale maneno. Alikuwa anakunywa chai. Alipomaliza kuacha kikombe cha chai akaondoka. Yule mwanamke akafanyaje? Akachukua kile kikombe cha chai akakiweka kwenye yale chai ilobaki, ile chai ilobaki ile. Imebaki kabakiza kidogo chai. Akachukua katia kwenye kikombe cha, kwenye chupa. Alipotia kwenye chupa akaongeza maji. Mume wake akawa amekaa siku hiyo, yeye alivyokuja mume wake amekaa tu kama hivi nimekaa mimi hivi. Alafu yule mwanamke kafanyaje? Kachukua yale maji kamwagia kwenye kisogo. Sio kwenye kichwa, kwenye shingo, yani kwenye kisogo kwa nyuma huko. Kama vile kamshtukiza. Hivi ndio jicho, dawa ya jicho hiyo hivyo.
Ikiwa utamshtukiza mgonjwa kwa maji yale ambayo umetawadha, mathalan watu wametawadha, mwache mgonjwa asahau, wewe chukua yale maji mmwagie. Mwagie kwa huko kichogoni. Ikiwa lakini akishtuka ile ndio dawa, lakini mathalan hukuweza kufanya hivyo, akoga yale maji ya yule mtu ambaye amesema amehisi amekutia jicho. Unaweza wewe mwenyewe ukajitizama kwenye kioo ukajiona umependeza, ukasema oh, nimependeza leo. Husemi katika nafsi yako mashaallah la quwwata illa billah au mashaallah tabarakallah, inaweza kukupata jicho. Kwa lazima kila mara ukiona mtoto kapendeza, sema mashaallah tabarakallah, kitu umekipenda mashaallah tabarakallah, yule mtu ana nguvu mashaallah tabarakallah, yule mtu mrefu mashaallah tabarakallah. Yani jicho haki haki haki, jicho kabisa. Usiseme mimi alafu mtu akija kukwambia nataka udhu wako bwana, wewe nahisi kama umenitia jicho, napata udhu wako. Sio upandishe ukasirike, usikasirike, mpe yule mtu udhu ule. Kwanza amemamrisha Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba utumpe udhu. Pili, wewe ukitawadha kwani unadhurika? Wewe hudhurika, lakini mwenzio atapona. Na pengine ukikataa kumpa udhu yule mtu anaweza akafa. Jana jicho linaua. Jicho linaua. Watu wangapi wamekufa kwa sababu ya jicho? Kwa sababu nini jicho? Hasa mwanadamu ni dhaifu, jicho linatokea hapo. Kwa hiyo yule shetani aliyoko ndo analeta jicho. Lakini mwanadamu ana jicho gani? Hana jicho, lakini kwa sababu ya shetani. Lidhalika mtu akikwambia nipe udhu, watu utaona wanakasirika, hasa wanawake wanakasirika, mimi sina jicho, mimi sikukutia, mimi siku la. Usipandishe. Mtu anakuambia udhu, mwambie alhamdulillah nitakupa. Tawadha, weka kwenye chupa, mpe udhu, akikoga atapona, wewe upata hasara inshallah. Sasa mimi nitakuwekeni hii haya ndio yote masomo nilosema nimeshaweka kwenye la bio na utaikuta kwenye channel AlQURAN NOOR, chini yake fungua utapata, alafu utafanya download. Allahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.